Ndugu yangu, kwa ajili ya Allah, ma huwa ihsasuka, ni ipi hisia yako indama tasmau hadha alhadith, pindi utakapoisikia hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yusibuhu adha, atapatwa na maudhi, atapatwa na mtihani, atapatwa na shida, shaukatun fama fauqaha, mfano wa shida kama kuchomwa na mwiba au kudungwa na mwiba na zaidi ya kidogo cha huo mwiba, illa hatta Allahu lahu bihi sayiatihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa huo mtihani aliyoupata huwa ni chanzo na sababu Allah kumfutia makosa na dhambi zake. Yaani wakati ule unatoka nyumbani, bahati mbaya ama bahati nzuri, kigae cha chupa au mwiba kikakuingia kwenye mguu, usianze nimefata nini huku na tena alikuwa nataka niende na kule, lakini kwa nini utakosa hizo thawabu. Lakini baada ya kudungwa tu na kile kigae, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, ukatoa kigae chako, basi ukajifuta damu yako, ukashika njia yako, wallahi Allah anakufutia dhambi zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kama tahutu shajaratu waraqaha, dhambi zile zinafutwa kama mfano wa mti unavyoangusha yale majani yake, jani la mti linavyoanguka, basi ndivyo Allah anakufutia dhambi zako unapopatwa na ule mtihani. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 5765.